Kwa kwaya yetu ya Bikira Maria wa Rozali, kazi hii ndo kazi ya kwanza, ndo tumeanza tu.
Kwani kwaya ina miaka mingapi? Imeanza mwaka gani?
Ina mwaka mmoja na miezi kadhaa. Imeanza 2021 mwishoni, mwezi wa 11 hivi ndo kwaya ilianza.
Natamani sana kujua kitu, kwa sababu kama haikuwepo mara ya kwanza, ni kitu gani ambacho kilikuwa ni msukumo pekee wa kwamba sasa nadhani tunahitaji kuwa na kitu hiki, tunahitaji kuwa na kwaya hii ya WAWATA, au tunahitaji kuwa na kwaya hii ya Bikira Maria wa Rozali kigango cha Njombe mjini. Kitu gani ambacho kilisukuma zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli baada ya meza kuu ile ya viongozi wa WAWATA Kigango, wale watano walipokaa tukawa tumejadili kwamba hivi kwa nini tusianzishe kwaya ya wakina mama kama wakina mama? Kwa hiyo swala lile baada ya kuijadili tukaona inawezekana. Sasa tunaanza vipi? Basi tukaona ni vema sisi wenyewe watano tuanze.
Ndio.
Kwa hiyo tulianza watano na mwalimu wetu akiwa ndio amejitoa mhanga na yeye kufundisha watu watano. Tumekwenda naye mpaka sasa tuna watu 45 ambao wanaimba kwenye kwaya hii.
Ambao hao watu watano wa kwanza wako hapa.
Hapa ndani. Hapa ndani niko peke yangu.
Aha.
Ndio, lakini kwenye kwaya wapo.
Bado wapo kwenye kwaya.
Wapo, ndio.
Nataka nifahamu pia ilikuwa ngumu kiasi gani kuwashawishi mabinti. Naona kuna mabinti kadhaa wakitazama wale ambao tunawakuta ni akina mama, pengine wametuzidi na hivyo alafu sisi tunaingia, pengine ilikuwa ngumu kiasi gani kuwashawishi sasa hawa ambapo pengine walikuwa wanatamani sana wangekuwa wao ni sehemu ya uvikanjo, lakini wakasema hapana, sisi tumtumikie Mungu tukiwa huku WAWATA. Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani au ilikuwa ni rahisi tu?
Kwa kweli hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu tuliweza kutangaza tu kwamba kuna kwaya imeanzishwa ya wakina mama Katoliki Tanzania, kigango cha Njombe. Kwa hiyo tukawa tumekaribisha kwamba karibuni wote mjiunge kwenye hii kwaya. Kwa hiyo wengi waliomba wakaingia na hakuna masharti ya kuingia kwenye kwaya hii.
Wataka kuzungumza jambo pia?
Na cha kuongezea hapo, kwa sababu Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania unaanza kuanzia miaka 14 mpaka 45. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tumevutiwa tu, kwa sababu tunafahamu tuko ndani ya muda, ndani ya umri.
Yaani ndani ya umri kwa maana 14 mpaka
45. Kwa hiyo tumevutiwa, tumeona tujiunge. Kwa hiyo hamna ugumu ambao umepata kutushawishi kuingia, wala hamna ugumu wowote, niseme tu hivi.
Pengine kwenye kujiendesha kuna ugumu wowote? Kwa sababu hapa tayari najaribu kufikiria, unajua mabinti wana mambo mengi, pengine kina mama hawana mambo mengi sana. Siku za nadhani umeshaanza kunielewa ninachojaribu kukizungumza. Mabinti unaweza kuta leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Kwenye mazoezi pengine ukatokea uvivu au sababu za hapa na pale. Ili kwenu aliwapi shida?
Unajua mkiwa na uongozi tayari na tayari kwaya imeshajijenga na ina katiba na ratiba zake na miongozo yake. Kwa hiyo hata kama binti ana mambo mengi, lakini lazima afuate taratibu. Muda wa kwaya ni saa 9:30, inabidi uwe pale saa 9:30. Muda wa zoezi ni Jumatano, Jumatatu na Juma ngapi, inabidi uweko pale. Hujatokea utapata adhabu kadiri ya miongozo. Kwa hiyo pia tupo na walezi, kina mama zetu wapo, sisi wadogo pale wanatuongoza. Kwa hiyo ukipinda kidogo lazima utavutwa wewe, rudi hapa. Njia ni hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni faida pia, wanatuongoza kwa kina mama pale. Kwa hiyo ni rahisi kweli kweli kuimba na kina mama zetu.
Mwalimu, ulikuwa unataka kuongezea jambo? Karibu.
Lakini pia ukipenda kitu huwezi ukaona uvivu. Yaani ukishapenda kuimba mwenyewe, ukifika ule muda utatamani tu uende ujue leo kuna kitu gani kipya. Mfano mzuri, leo tulikuwa tunauzindua wimbo wetu kanisani.
Ndio.
Ukiachana na kwamba tulishakuwa tumeshauachia YouTube.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunauzindua. Lazima unakuwa una ile hamu, ngoja niende zoezi ili Jumapili tufanye kitu kizuri. Au utasikia uvivu ukipenda kitu.
Kabisa. Tuizungumzie sasa hii Tuimbe Haleluya. Baada ya kazi hii pengine malengo yako vipi?
Aha, kwa sababu ndio tunaanza tu, kwa hiyo tuko na mipango mingi zaidi. Tutafuata kutoa video sio muda mrefu, lakini vile vile tutatoa nyimbo nyingine nyingi zaidi kadiri muda unavyozidi kwenda.
Kwa yule ambaye ndo amewasikiliza leo kwa mara ya kwanza na tayari ameshakuwa shabiki yenu au ameshavutiwa na kile ambacho mnakifanya, mna kitu gani pengine cha kumwahidi kwa siku za usoni?
Yeye tu akae tayari kutusikiza wakina mama wa Katoliki Kigango cha Njombe. Tuna vitu vingi vizuri vinakuja kwa ajili yake.
Kwa msikilizaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, tuko na kwaya ya WAWATA. Hii ni kwaya ya Bikira Maria wa Rozali kigango cha Njombe mjini, na leo hii wametutambulishia masikioni mwetu kwa mara ya kwanza kusikika hapa. Imekuwa ni kwa mara ya kwanza kusikika popote pia. Kwaya, wimbo huu unaitwa Tuimbe Haleluya. CR7 pia naye anasema yupo tayari, naamini pia yupo tayari kwa ajili ya kuruhusu masikio yake kuendelea kuisikiliza kazi hii. Tukiwa tunamalizia, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine neno la mwisho kwa wasikilizaji wakati huu, lakini kwa wale wanaotupenda, wale walioamua kutufuatilia, bila shaka neno gani la mwisho kwao?
Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani za pekee hata kwa Kings FM kwa ajili ya
Ndiyo, shukrani sana.
kuona umuhimu wa kulitangaza kuitangaza huu wimbo kwenye hiki chombo cha habari.
Ndiyo.
Lakini niwaalike wakina mama wote kwamba wanakaribishwa sana kujiunga na kwaya hii. Hakuna masharti yoyote ya kuingia kwenye hii kwaya. Na pengine niseme nitoe wito kwa kwaya, kwa parokia nyingine nao waanzishe kwaya hii ya kina mama ili tuinjilishe kwa pamoja. Asante.
Asante. Nataka kuongeza jambo pia,
Nataka kuongezea hapo, niwaalike ndugu wasikilizaji, tuwaombe vile vile muweze kusikiliza wimbo wetu na kushare kwa watu wengine, bila kusahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube.
ambapo watawapata kwa jina gani?
Ukiandika kwaya ya WAWATA Njombe, kwaya ya WAWATA Njombe, utatupata kwa urahisi zaidi.
Kwaya ya WAWATA Njombe. Nataka kuongezea pia mwalimu, ningeshangaa tumalize hapa mwalimu wa kwaya asiongeze jambo. Karibu mama.
Akifungua atafute kwaya ya Bikira Maria wa Rozali WAWATA Njombe.
Akifungua YouTube tu kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza tunatupata. Tunaomba tuunge mkono.
Aha, bila shaka kwa ambaye unatusikiliza hivi sasa utakuwa uko tayari kuisikiliza hiyo. Ingia YouTube wakati huu, pengine hapo umeisikia kwa uchache, umepiga pia akapela, unatamani kuisikia kwa upana wake ukaendelee kubarikiwa zaidi. Ingia YouTube wakati huu, kama ulivyofanya kusubscribe na kutembelea akaunti ya Kings FM Online, fanya upendo huo huo pia kwa kwaya hii ya WAWATA, kwaya ya Bikira Maria wa Rozali. Bila shaka andika, na kazi ni moja tu, Tuimbe Haleluya. Ukiandika hivyo basi utakuwa uko tayari kabisa kuitazama kazi hiyo. Tuipate ya mwisho mwisho, nadhani tukianzia katikati hapa itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu tunafanya hivi inaweza ikawa ngumu kwa wote kusema kwa heri au tunakwenda, basi namna pekee wao kusema kwa heri iwe ni kutupatia ladha hii.